Mimi nataka kuambia Wakenya, serikali ikianguka wacha ianguke. Muturi ako sawa. Mtoto wa Muturi alikuwa kidnapped, na mtoto wa mwenyewe baba yake alikuwa anatafuta mtoto wake, mtoto wake ajui mahali ameenda. Mtu ambaye ana kidnap watoto wa watu ni William Samoei Arap Ruto, alafu anajipretend eti anakuja kutuambia, aliambia Muturi ati simu yake ilikuwa imeharibika, ati sasa ako anaona message. Bwana, acha niambie rais, wajinga waliisha Kenya, kwenda tafuta wajinga wengine my friend. Wewe uko na advisor, wewe uko paka na secretary, wewe uko na kila kitu hapo, simu yako ina hang aje? Bwana, usituletee hiyo mchezo yako. Mimi nataka kuambia wale watu wanapiga Muturi, Muturi, wewe ni mtoto wetu, na mimi ninajua kuna watu wanakupiga, lakini wewe simama imara. Saa hii ndio tumejua mtu amekuwa akikidnap watoto wa watu ni rais. Hakuna, ni rais bwana. Sababu Muturi anasema ukweli, ati simu tu moja alipigia huyu mwenye anasimamia NIS, huyu Oria huyu, ati simu moja ikatoa mtoto wake. Kwa hivyo rais alikuwa na guruu, huyu mtoto wa mtu ako wapi? Ameshikwa na NIS. Wacha bwana, tuseme ukweli. Na Rigathi Gachagua alikuwa anasema ukweli kuwa shida iko kwa NIS. Huyu jamaa anasimamia NIS, huyu anaitwa nani? Noordin Haji. Huyu jamaa ndio shida. Wanashirikiana kukidnap watoto wa watu, alafu anajifanya eti yeye anajua kazi. An incompetent person is Noordin Haji. And Noordin Haji must resign or disappear from this country. We cannot allow watu wanakuwa kidnapped left and right, kumbe ni Noordin Haji na rais. Bwana, sisi wacha tuseme ukweli. Sasa mi wacha niwaambie wale watu wanapiga Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alisimama kwa media akasema NIS iko na shida, wakampiga vita. Si mmejua ukweli jana? Si Wakenya mmejua ukweli kuwa ya kwamba NIS iko na shida? Na mimi nataka kuambia mtoto wetu Muturi, usitishwe na mtu, simama imara. Ati wanakutisha na impeachment. My friend, bring it on. Mtu mwenye ameshindwa kazi ni rais, na rais wewe na kumekwambia maliza hizi mbili ukwende nyumbani, tutakushughulikia 2027.